Majegatu majini mabaya wasumbua waganga, majegatu majini mabaya wasumbua waganga, majegatu majini mabaya wasumbua waganga, majegatu majini mabaya wasumbua waganga. Awe zombi, Simba domo, Simba Dangote. Ona mpenzi wangu jini Maimuna, Simoni Kilingani, ona mwita Mai, onekani Mai, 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 Mai.
Mage hapo kwanza ncheke.
Basi mganga anatosha.
Kivumbi leo chini wana man, chini wana man. Awe zombi, Simba domo, Simba Dangote, sema shida yako.
Bwana mganga, mimi shida yangu kubwa ndio nifanya mpaka mimi nakuja hapa kwako. Mimi bwana mimi mwizi. Unaona? Kwa kama mimi mwizi, nataka nikienda sehemu ambapo naenda kufanya tukio, naenda kuiba. Yule mwenyewe yani mhusika pale, hata kama anaingia dukani, benki, wapi kokote kule, asinione wala asinigundue kwa haraka, yani yeye kama mimi ndio nimefanya ile tukio, yani aje kushtuka baadaye sana.
Kwa hiyo nataka wizi wa kidigitali. Kwa hiyo nikusaidie lipi? Kwa lipi sasa nikusaidie kijana? Kwa lipi sasa?
Yaani nataka unipe dawa ambayo ile nikifanya kazi kweli kweli yani. Yaani mpaka asimuliane mtaani.
Kwa hiyo nikupe dawa, ukimsalimia mtu uwe tayari ushamwibia. Sawa kijana, si ndio unavyomaanisha?
Tayari yani. Yani ndio kama hivyo, ningesalimia mtu hata kama na vihela vyake nini vitambo mfukoni. Iwe hivyo tu, mimi anashangaa tu haelewi. Sina hivyo
Basi kijana, dawa nitakupatia. Sawa kijana? Chini wana man, chini wana man, unabidi uweke sadaka. Unabidi uweke sadaka.
mganga.
Chini wana awe zombi sikutaji. Sadaka hapa. Dawa hapa. Dawa hapa. Unabidi unipe sadaka. Unabidi unipe sadaka. Unabidi unipe sadaka kijana.
Sasa mganga, sadaka mimi mwenyewe hapa nakwambia mimi mwenyewe sielewi. Unaona kama dawa ikifanya kazi mimi nitatoa tu sadaka hiyo.
Basi haina shida. Utapofanikiwa utakuja kunipa sadaka yangu. Sawa, tumeelewana?
Basi sawa, kwa hiyo hii dawa ndo natumiaje?
Sawa, tumeelewana? Unaoga kutwa mara hizi, kutwa mara tatu, kuanzia asubuhi, mchana, jioni, kama dozi.
Mara tatu.
Sijui tumeelewana?
Kwa hiyo nikifanya hivyo tu ndo tayari.
Yeye tayari utakuwa ushafanikiwa kijana. Usisahau kuoga, sawa kijana?
Haya, sawa mganga.
Sawa kijana?
Nimekuelewa mganga.
Unaweza kwenda. Wewe zombi.
Asante.
Simba domo, Simba Dangote. Wewe zombi sikutaji. Simba domo, Simba Dangote. Wewe zombi sikutaji.
Vipi bwana?
Fresh kama.
Wapi?
Ah, tunaingia kati hapo.
Au si? Oh, mimi mbona sio kaida yake hivi.
Vipi wewe? Mimi ndo nashangaa leo sasa tusimamisha alafu salimia kama vile huwa anapiga kimya. Itakuwa kajirekebisha, achana naye. Oh. Eh? Oh, simu yangu. Oh, nipe simu yangu bwana.
Vipi baba? Simu? Wewe simu uliacha chaji kule? Eh?
Simu nimechaji mwisho pale, si nilikuwa na chat pale, umeona simu na chat mpaka sema ni jamaa na chat simu ninayo.
Umechati wapi mjomba? Wapi?
Ah.
Sasa kwa umedondosha?
Sijajua mifuko sio mibovu, sijadondosha. Pale mbele tu pale nyuma tu pale ingionekana kama nimeangusha.
Eh? Sasa umetupia wapi sasa?
Ah. Oa, ipigie basi, nipigie. Eh? Mimi kuna mpeleka wapi?
Oh, mjomba masiala.
Masala gani? Masala gani? Mwenye simu vipi? Toka mifuko mibovu, angalia vizuri hiyo. Nipigie bwana, acha masala, chukua simu nipigie.
Hamna kitu mjomba, hamna kitu hapa. Hamna kitu ninavyokuambia. Sina kitu chochote hapa, sina simu, sina nini.
Ah.
Nafanyaje sasa?
Oa. Au ule jamaa nini yule? Toka huyo jamaa tusalimia.
Wewe mjomba, wewe usilete masiala, usilete masiala. Simu yangu ipo wapi?
Hamna bwana. Sasa basi mwenye nalalamika simu, unaona basi wakati mwenye nalalamika simu.
Sasa kwa sababu umedondosha mimi nifanyaje? Mimi sijadondosha bwana, kusema kweli bwana.
Oa, kwa hiyo kitu gani sasa hii?
Shoga yangu, nikuulize vipi?
Ah, karibu karibu kae, karibu kae.
Asante. Asante.
Niambie.
Kumbe ni shoga yangu mkuja kukufuata tenda kwenye kikoba vipi?
Shoga yangu na hata hiyo hamu ya kwenda kwenye kikoba yamenikuta mazito, sipati hata kukusimulia.
Sio wewe tena mazito, mali tunastuana.
Yaani shoga yangu pale biasharani kwangu pale kuna kijana anapitaga pitaga baba, kapita siku ya kwanza naangalia maokoto, shoga yangu maokoto hamna. Siku ya pili hivyo hivyo kapita yule kijana kunisalimia tu, naangalia maokoto, maokoto zero, hamna kitu. Basi hapa nimevurugwa, nimevurugwa. Biashara yenyewe sasa hivi inayumba, hata sielewi shoga yangu. Basi nimechanganyikiwa hatari.
Shoga yangu mwenye kuna siku alinikuta majanga.
Usiniambie.
Hey, sikwambie nini udugu wangu?
Mhm.
Yamenikuta majanga. Sina kwako madogo. Mwenyewe kwa siku nilikuwa natoka zangu sokoni.
Nimeshika vitu na nilikuwa na hela za mchezo. Kwenye kutoka huko mwenyewe kukutana na kijana, kusalimiana, kumpa mkono. Naona sioni kitu.
Yukoje yule kijana unamzungumzia?
Kijana yenyewe mrefu mrefu hivi. Sina mfupi. Sasa mweusi hivi.
Mng'avu mng'avu kidogo.
Ehe.
Ndio huyo huyo shoga yangu.
Kwa nini shoga yangu tusiende kwa mganga?
Sasa mimi naelewa hata pa kuongozea, hata pa kuingilia sipajui.
Lakini hata kwa mganga kwanza ukasikilizia.
Ni sawa hilo unaloliongea. Ila hata pa kuingilia sipajui, hata huyo mganga alipo sijui kabisa, ni sielewi.
Maana kuna mganga mwenyewe namsikia huko upo vizuri, mtaalamu.
Usiniambie shoga yangu.
Sikwambii ni shoga yangu, mtaalamu uko vizuri hatari. Ukienda hata huko shoga yangu sikilizia kidogo.
Kwa hiyo nataka kuniambia nikienda nitafanikiwa? Maanake huyo kijana ni kanifilisi. Unajua kunifilisi?
Mimi ni
Kwa mganga shoga yangu. Sio mbaya. Itabidi wewe sasa unielekeze kwa mganga, maanake hii hali mimi nimechoka nayo. Hivi shoga yangu wizi gani? Maanake hata kama chuma ulete chuma ulete chuma ulete wizi chuma ulete gani? Maanake akikusalimia tu chuma ulete huyo, basi ujue maokoto yamefanya nini? Yameondoka. Akikupa mkono tu basi ujue balaa. Mfukoni kama kwenye pochi hamna kitu. Shoga yangu nielekeze tu kwa mganga, mimi nishachoka hii hali.
Shoga yangu mimi na mganga. Mimi mganga namjua kwa vizuri na mtaalamu. Ndio unaweza kwenda kwa mambo yako yote unafanikiwa. Una hata mleto.
Basi nielekeze shoga yangu niende.
Shoga yangu siku kama upo tayari, wewe ni situe tu walo, mimi nipo tayari, mimi nakufuata tunaenda kwa mganga.
Siku shoga yangu mimi leo leo hapa.
Siku yoyote.
Yaani unyanyuke tuondoke. Yaani sasa hivi hapa.
Sasa hivi hapa
Unyanyuke tuondoke.
Sema shida yako.
Mganga, mimi nimekuja na matatizo. Tena nina matatizo makubwa mno.
Matatizo gani haya?
Kwenye biashara yangu na siku ya pili sasa, kuna kijana kila akipita nikiangalia maokoto yangu siyaoni. Yaani maokoto yangu hayako sawa kabisa mganga. Kwa hiyo nimekuja hapa mimi nahitaji msaada wako, nimkamate huyo kijana.
Yaani maokoto kivipi sasa?
Yaani maokoto yangu, yaani namaanisha fedha zangu yaani zinakuwa hazieleweki. Kwa hiyo naomba unisaidie mganga.
Unasema huyo kijana yupoje?
Ni kijana fulani hivi mng'avu mng'avu fulani hivi kidogo mrefu, yaani sio mrefu wala sio mfupi, wa kawaida hivi.
Ah, nimemkumbuka kijana. Huyo nilimpatia dawa mimi. Huyo kijana nilimpatia dawa mimi. Siku mbili tatu nyuma alikuja kilingeni kwangu. Kwa hiyo nitakusaidia sasa. Umesikia? Nitakusaidia.
Nitashukuru sana mganga kama utaweza kunisaidia tatizo langu.
Sawa, haina shida. Haina shida. Haina shida.
Sasa hivi bwana mganga.
Ah, salama bwana kijana wangu. Vipi ulifanikiwa?
Mganga, kijana mwenyewe ndio huyu.
Nilifanikiwa bwana mganga.
Hadi wewe mganga.
Allah. Allah. Sasa unashangaa nini? Hebu nigea kanga nijistiri hiyo.